Burudani, kumekuwa na tatizo la wanamuziki hapa nchini la kutotaka kuimba nyimbo zenye ujumbe wa kugusa jamii kwa namna moja ama nyingine, huku wengi wao wakisema wanakosa soko kama wakiimba nyimbo za namna hiyo. Mwanamuziki mkongwe wa muziki wa asili Vital Maembe almaarufu kama Sumu ya Teja anasema hilo halina ukweli wowote, bali kuna mapokeo tofauti miongoni mwa wanajamii na vyombo vya habari.
Tatizo ni mfumo na jinsi ambavyo jamii imeamua kujitengeneza au kutengenezwa. Sasa hivi wanakuambia pesa ndio kila kitu. Sasa mtu akishaanza kusema pesa ndio kila kitu, basi ujue hatojali hata hali yake ile ya kawaida ya kiafya na vitu vingine hajali, mradi amejijazia miela tu. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine anaweza akawa anaumwa kabisa, lakini ili awe na hela benki tu, basi hata kujitibu ajitibu, kwa sababu akitoa ile pesa itapungua. Basi pia hata ujumbe mzuri mtu hautaki, anataka ujumbe ambao utamfurahisha, ataingiza hela nyingi, atafanya namna fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta kwamba jamii inapotea kabisa katika tabia na katika kuwekeza katika maendeleo ya nchi, isipokuwa
Asume ateja, sumu ya teja segelea. Asume ateja, sumu ya teja segelea. We sumu ya teja ukonga keko segelea. Asume ateja, sumu ya teja segelea. Machizie mwenzenu naozea segelea. Machizie mwenzenu naozea segelea. Askari walinikamata na bangi mbili mkononi. Masono amenirukia na kubeli mdomoni. Askari walinikamata na kete mbili mfukoni.